Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu watatu wameuawa katika matukio matatu tofauti katika wilaya ya Kasulu na Kakonko mkoani Kigoma kwa matukio ya wivu wa kimapenzi ambayo yametokea ndani ya siku 4. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma ACP James Manyama amesema kuwa jumla ya watu watatu waliohusika katika matukio hayo wanashikiliwa na jeshi la polisi na watafikishwa mahakamani.
Mauaji ambayo yalitokea wilaya ya Kakonko tarehe 20 mwezi wa kwanza 2022 majira ya saa 5 na dakika 20 huko katika kijiji cha Mgunzu, tarafa ya Kasanda, wilaya ya Kakonko, mkoa wa Kigoma. Huyu mwanamke aitwaye Eugenia Emmanuel miaka 41, mkulima Mgunzu, aliuawa kwa kujeruhiwa na jiwe kichwani na kusababisha kuvuja damu nyingi, ambapo aliyemuua ni mtuhumiwa aitwaye Misagaro Masabile, na hawa watu walikuwa ni mahawara, mtu na hawara yake. Kwa hiyo nadhani walikuwa na mzozo katika mahusiano yao. Kwa hiyo mtuhumiwa alimvizia hawara yake wa kike akiwa amelala, akachukua jiwe kubwa akaenda kumponda kichwani, hali iliyopelekea kuvuja damu nyingi, hatimaye kufariki dunia. Kasulu mapema tarehe 22 mwezi wa kwanza 2020 majira ya saa 7 usiku katika mtaa wa Katandara, kata ya Msambara, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, mtu aliyefahamika kama Musa Mbegwa miaka 60, mkulima wa Katambara, aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali shingoni na mtu aliyefahamika kama Jackson Karosa. Huyu naye kini ni wivu wa mapenzi, kwa maana kwamba walikuwa wanagombea mwanamke, kwa hiyo akaamua kumshambulia mwenzake ambaye walikuwa wanashare mwanamke. Lakini pia kuna tarehe 23 mwezi wa kwanza 2022 saa 7 za usiku katika mtaa wa Mkombozi, tarafa ya Heru Chini, Kasulu mkoani Kigoma, Adelina Timotheo au Mkerema miaka 35 aliuawa baada ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali kifuani juu ya titi upande wa kushoto na mtuhumiwa anaitwa Peter Mayombi. Huyu naye ni kiini ni wivu wa mapenzi kama nilivyotamka toka mwanzo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.